Habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu, gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Hili hapa tutakusomea vichwa vya habari kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo imeandikwa mapinduzi makubwa soko la dhahabu, mtambo wa kusafisha wakamilika, serikali kuvuna bilioni 600. Habari hii inasomeka kwa kina kabisa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine, serikali kusitisha vibali viwanda kuagiza sukari kwenye ukurasa wa 4. Habari hiyo utaweza kuiona imeandikwa kwa kina na gazeti hili. Lakini wafanyabiashara EAC kuungana kukuza uchumi ni kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika. Wafanyabiashara wafanyakazi TBS matatani tuhuma za kupora milioni 20. Lakini gwiji wa Kiswahili Saif Khatib afariki dunia ni katika ukurasa wa pili. Habari hiyo imeandikwa kwa kina ya gazeti hili. Habari katika picha hii leo, gazeti hili linamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shada la maua kwenye kaburi la Atashasta Nditiye wakati kwenye kaburi la mbunge wa Muhambwe Atashasta Nditiye wakati wa maziko yake yaliyofanyika kwenye makaburi ya familia wilayani Kibondo mkoani Kigoma jana. Katika ukurasa wa mbele, habari katika picha inaonekana hivi hii leo. Kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa, Kim asaini miaka 3 Stars, lakini Ngorongoro Heroes yaanza kazi AFCON na AS Kigali yajiweka pabaya CAF. Lakini ligi kuu Rwanda kuendelea Machi, kwenye ukurasa wa 23 habari hiyo imeandikwa Ruvu Shooting kujiuliza kwa Gwambina katika ukurasa wa 22 hii leo. Na gazeti hili ukurasa wa michezo unaonekana hivi, gazeti la HabariLeo. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News, taarifa kubwa hii leo ni ile ya JPM apongeza mahakama kuchukua hatua, lakini pia sera mpya kukuza biashara Afrika Mashariki, na wanawake wa Tanzania walinda amani wapewa mafunzo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari hii inaendelea kwa kina kabisa. Mwinyi amuelezea Khatibu kama kiongozi mvumilivu ni katika ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News. Muonekano wake unaonekana hivi ukipata nakala yako gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa michezo, Poulsen achukua mikoba Stars, lakini Namungo warejea, wengine washikiliwa Angola. Na Ngorongoro Heroes tayari kuimaliza Ghana huko AFCON, na Mkosa kujiunga na Braveheart katika ukurasa wa michezo gazeti hili la Daily News. Vichwa vya habari naonekana hivi leo ukipata nakala yako. Mimi ni Brown Kalaita. Habari hizi unaweza kuzipata ukipakua application ya TSN ama ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko kote tunaweka habari na matukio mbalimbali. Mimi ninakutakia wakati mwema.